Kitu ambacho kimetuleta hapa ni dabi ya Kariakoo, mnyama Simba dhidi ya Young Africans. Waamuzi ushatangazwa kutoka nchini Morocco, viingilio jana vimetangazwa, mzunguko umeisha. Yanga kama amezamilia ubaya ubwela hivi, Simba kama amezamilia ubaya ubwela hivi.
Of course Simba tumezamiria hivyo na tunaingia kama favorite. Yanga anaingia kama underdog. Yanga anaingia kama underdog kwa sababu yeye sasa hivi ndo ana pressure namna gani atatufunga sisi. Lakini sisi sasa tusiwe overconfidence, itatuharibu. Na hilo swala la kutangaza ta waamuzi wa kigeni tayari wao ni pigo kwao.
Pigo kwa nani?
Kwa Yanga tayari sisi tushawatangulia goli 1-0. Kama hao waamuzi wa kigeni waliotangazwa watasimamia sheria 17 za soka, Yanga tayari ashakula chuma moja.
Huko maana waamuzi wa kigeni Simba kashakula kashapata bao moja, maana yake Yanga shakufa.
Yeah, waamuzi wa kigeni kama watasimamia sheria za soka 17 za soka, Yanga tayari ashakula chuma moja kabla mechi haijachezwa. Alafu uzuri ni kwamba mechi inachezwa Meja Isamuhyo. Meja Isamuhyo jiografia yake, ule uwanja jinsi ulivyo, una pande kuu nne, yani kila sehemu ina pande kuu nne. Mbele kabisa ni entrance, geti kubwa la kuingilia watu na wachezaji na mashabiki mbele. Sasa wale wenzetu nyuma mwiko wana tabia ya kupita mlango wa nyuma, wasichokijua pale Meja Isamuhyo kulia ni kantini ya jeshi, sawa. Kushoto ni uwanja ule wa kufanyia mazoezi wanajeshi, yaani utakuta wanapashapasha pale. Alafu upande wa nyuma kule kuna bahari. Sasa mlango wa nyuma hakuna,
Geti ni moja.
Geti ni moja, lakini kuna mlango wa siri ambao wewe kama sio mwanajeshi na husiki na jeshi huwezi kujua, na kuna wanajeshi wenyewe pia hawaujui hadi itokee emergency, ndio utakuta watu wamepita chini kwa chini, wametokezea baharini, wanapanda boti wanayea, ushaelewa? Huwezi kujua kama wewe sio jasusi, na ukijua ukapatikana, maisha yako yatakuwa ya tabu sana. Kwa hiyo
Mbona kama mnaogopesha Young Africans pale Meja Jenerali?
Hatuwaogopeshi, wameshazoea. Unajua kuna yale mazoea kwa Mkapa, wanapita wanaweza katokea kwa waandishi wa habari, wakatokea chooni, wakatokea yani wanajiamulia, alafu mwisho wa siku unasikia wamepigwa faini milioni 5, basi kesi imeishia hapo. Wafanye vile kule, utambua huku umekuja kwenye ghala la silaha umefuata nini? Si wanataka kupita mlango wa nyuma, wamejichanganya, umetokea kwenye ghala la silaha unafuata nini? Umetokea kantini, wewe sio mwanajeshi, huku umekuja kufuata nini? Umekuja kwenye njia ambazo zinakupeleka kwenye mlango wa siri, wewe jasusi umetumwa kutokea wapi? Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo obvious wataingilia mlango wa mbele, na sisi ndo tunachotaka waingilie mlango wa mbele. Kesi ishaisha hiyo.
Yanga anakufa.
Yanga ashakufa. Kodi ile ile Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu, Jibril Kasali. Kasali toka aje Tanzania, toka aanze kucheza mechi na Yanga hajawahi kufungwa goli hata moja na Yanga. Hata la offside hajawahi kufungwa. Na kesho kutwa mzima wa afya anaanza golini.
Huku Ura naye mzima.
Au wengine mimi nakwambia kodi Selemani Mwalimu, Jibril au wengine wakicheza yoyote hapo katikati. Lakini striker wa Selemani Mwalimu, golini awe Kasali. Yaani golini akiwa Kasali tuna uhakika ikichuma ni bila bila. Yaani sisi tukishindwa kufunga mechi imeisha bila bila. Lakini Selemani Mwalimu akianza tuna uhakika wa kupata goli moja. Utaamua wewe refa ulikataa ni offside au uite kati.
Mbona kama mnadharau Young Africa? Kwa namna kikosi chao
Ninachokuelekeza yani ni kwamba kodi yetu sisi Selemani Mwalimu akicheza aiza refa uite kati au ukatae sio goli, lakini kufunga ni kama maji na mwanadamu, huwezi ukayakwepa. Yaani kumfunga Diarra Selemani Mwalimu ni maji na mwanadamu. Refa ndo aamue sasa, ile peleka kati au hii nalitia mfukoni nenda nalo Moroko.
Yanga wenyewe wanasema wafungwe mara mbili.
Hawafungwi mara mbili. Sasa kwani kufungwa unataka shehe wangu? Yaani wewe unataka kufungwa, yaani wewe unaenda uwanjani kwa ajili ya kufungwa. Kufungwa unalazimishwa. Yaani ile mechi ya juzi si ilishindikana sisi kupata goli, wakalazimishwa. Yaani Chama kaupata mpira alafu wewe unaenda kama ng'ombe, yani unakuja tu wangu wangu.
Yanga wameshangaa alafu Chama kucheza dakika 120.
Sasa si mzee.
Wanasema maji pia.
Mzee, sasa maji kwani kule hayapo? Maji yanatumika tena na kule, kwani maji kule hayaruhusiwi kutumika? Na maji kule Meja Isamuhyo yanatumika.
Na wao wakiyapenda waje tuwape maji. Sisi tunao mengi tu.
Sema kabla ya mechi mpimwe kwanza, wana mashaka.
Sisi watupime sisi.
Wachezaji wapimwe.
Watapima kitu gani kwanza? Mkojo au wanapima damu?
Pengine yale maji yale
Wakipima damu wachezaji wa Yanga wote, yani wachezaji wa nyuma mwiko wote wanavuta bangi, wote hawaruhusiwi kucheza. Yani wakipima mkojo wachezaji wa nyuma mwiko wote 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 wanalipuliza.
Labda Mwarabu, tuambie mechi itakuwa namna gani dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tunaona Young Africans naye anajinasibu anasema anataka alama tatu mbele ya Nyama Simba Sports Club. Na ukijinasibu unataka alama tatu, limradi pointi zipungue kwa mtani wako ziwe alama mbili.
Mechi itakuwa nzuri sana kwa sababu ni mechi ambayo pengine ikaamua bingwa wa msimu huu ni nani.
Mechi ya dabi.
Hii ya dabi. Kama atafungwa Yanga itabaki gepu la pointi mbili. Hizo mbili sisi tunajua namna gani pa kuzipata hizo mbili. Tutakuwa tushamalizana naye, lakini sisi tunajua namna gani ya kuzipata hizo mbili. Na kama ikitokea tukapoteza sare, nadhani tutakuwa na wakati mgumu sana kuzifunika pointi tano. Yaani hii ni mechi muhimu kweli kweli kuliko kitu chochote msimu huu. Yaani ni mechi ambayo tunaihitaji kuliko hata fainali ya CRDB Bank. Kama tutaishinda hii mechi, yani na asilimia 99.9 Yanga anakosa ubingwa msimu huu.
Una asilimia
99.9 Yanga atakosa ubingwa msimu huu.
Yanga hii akina Okello.
Yanga hii akina Pacome, Okello sikaja juzi tu, Okello na maajabu gani?
Yanga hii akina Pacome.
Yanga hii akina Pacome juzi kapewa baskeli ya Bakhresa anauza ukwaju tu anazurura wewe hadi mwisho wa siku saa 12 jioni imefika, akaambiwa tuletee hesabu njoo kwa kibaskeli kesho nayo siku. Yaani Pacome, Okello juzi hajacheza nani walimbakisha spare kwa ajili ya mechi. Shabalala ndo hajacheza. Wasimchezeshe na yani kwa ushauri wangu akatae na mechi asicheze. Lawama jumba lote bovu litamwangukia yeye.
Simba ni kama mmejiamini sana mara baada ya mechi moja.
Kipato sinaleta majivuno bwana. Na ubwabwa wa kushiba unaonekana kwenye sahani.
Ubwabwa?
Ubwabwa wa kushiba unaonekana kwenye sahani pale, unajua kabisa pale mimi nashiba au pale mimi naenda kujalizia maji ili tumbo likaelewe. Sasa wewe uniambie haya, mtafute yani tupite hivi mtaani shabiki wa Simba. We kesho kabla mechi haijachezwa angalia mashabiki tu atakwambia nani anashinda hiyo mechi.
Wao wanalalamika wanasema tiketi mliuziana ndani kwa ndani ndio mkuja kutangaza.
Mechi yetu. Kwani mechi ilivyokuwa yao si walipeleka Guantanamo Bay? Alafu wasichokijua sisi tukaenda na Michael Scofield akatoroka gerezani pale pale akawaacha. Yaani mechi yetu sisi, sisi ndio tunaamua ukae sebuleni au ulale jikoni. Sisi hapa ndo tunaamua kwa sababu sisi ndio wenye nyumba. Kwa hiyo yani hata kwenye kibanda cha mbwa tunaweza tukakupa hifadhi kapumzike pale.
Alafu Yanga ana historia nzuri pale.
Historia nzuri hata angekuwa nayo, anacheza na nani? Hiyo historia nzuri kwake kacheza na nani pale?
Na mnyama Simba
Na anakuja kucheza na nani? Shekhe, sisi tunataka ubingwa. Kwanza wachezaji wana morali kuliko mechi yoyote. Yaani sijawahi kuona wachezaji wana morali kama mechi hii.
ya dabi.
Wanaitaka sana. Yaani wanaitaka kweli kweli. Wanaitaka haswa hiyo mechi. Alafu na kocha ambaye ni mtaalamu wa kucheza zile mechi.
Steve Barker.
Fundi kweli kweli. Yaani mtaalamu, yani angalia sababu zake, angalia namna anavyo, angalia pressure game anavyo control, angalia swala la muda tulifike kesho tuwe wazima wa afya tuangalie patakuwa kile kile cha mkwezi tu.
Namna goli ngapi mwana? Kimoja.
Kimoja watoto 100 basi. Unajua wewe kimoja. Watoto 100 basi.
Wao wanasema furaha yenu ni ya muda mfupi. Pengine maana yake ni kwamba mwisho wa furaha yenu ni kesho.
Sasa tutajua kesho nani furaha yake ya muda mfupi. Kama sisi tutaiendeleza au wao, lakini wao wanajitekenya wanacheka. Watafuteni tena watoe hadi waweke mke mwingine. Si juzi waliweka mke sijui.
Watu wa Yanga ile kama.
Watafuteni maana wakai kuropoka. Wale wana kauli zao za kishujaa sana. Yaani ukija kuwasikiliza mtu anakuambia nitakunywa kwa mafungu mafungu hapa mpaka unakula nini hadi utoe kauli hizo. Sasa mtu anakuwekea mke ana akili timamu, anakuambia mke wangu akifungwa Yanga hii hapa Kome miguu imepigwa spoti kila sehemu, mguu imechomelewa.
Semaji kule alienda na niliu na kikoi chini alivaa na kibarakashia na bakora yake. Sasa sijui mechi ya huku ataenda na nini?
Sasa uzuri wa kikoi sheria zake hautakiwi kuvaa na kitu ndani. Umeshaelewa? Kwa pale alirahisisha kazi. Yaani kile kikoi watu walikibidua tu. Na tena kama alishashikwa bega mwanzo, ina maana ni urahisi tu. Yaani hata furukuti.
Wewe sasa hivi aje na nini?
Ataamua yeye aje na nini? Kwani kile kikoi si kipo? Aje nacho tena kule kule.
Samuyo.
Meja Isamuyo. Ndio umeyakanyaga afu mwambie pigwa kwata hapo, ruka kachura kachura na kikoi chako hicho.
Atajua ajui. Sisi yani tuwaombe washabiki wa Simba waje kwa wingi uwanjani, tuje kuangalia furaha yetu. Yule Chama atacheza hiyo mechi, sijui umeelewa vizuri. Yaani yule Kibabage mzee wa kujitutumua yumo atacheza, Rushine De Reuck yumo naye atacheza. Sasa sijui
Mpanzu kama amezaliwa upya.
Afu Mpanzu yani sijui eti mchezaji eti anaitaka Yanga alafu kashinda juzi anashangilia. Wachambuzi wengine njaa zitakuja kuwaua. Mwangalieni yule jamaa yenu. Anaambia huyu mchezaji wa Yanga anacheza tu Simba, akili yake iko Yanga, juzi kashinda kule anashangilia kuliko hata kitu gani.
Safa.
Mwambieni njaa mbaya. Unajua njaa utakuja kujikuta unaropoka kitu ambacho hata hujui unaongea nini. Ili mradi tu uwaridhishe mabosi wako. Yeye azungumzie soka, taaluma yake inamuelekeza nini?
Haya maji ya bluu yamewashtua sana wananchi.
Maji ya bluu
waliokunywa wachezaji wa Simba kwenye mechi ya dabi.
Sasa maji ya bluu ukiangalia uhalisia, bluu ni damu ya kiumbe fulani. Sikutajii hadi mechi iishe. Nitakuja kukutajia. Na usishangae kesho kaja ukaona maji ya pinki.
Unakuja na maji tofauti tofauti.
Bluu kuna kiumbe fulani ni damu yake. Ukimkata hivi anatoka damu ya bluu. Itafute baada ya mechi nitakwambia ni kiumbe gani. Sasa kesho angalia maji ya kesho atakuwa na rangi gani.
Kwa yale maji mmeyatoa wapi?
Sasa wewe hizo siri za kambi upewe wewe ili wewe umetumwa. Maana sasa unavutuchimba chimba umetumwa, maana mechi bado. Ungekuwa umeniuliza mechi ishachezwa ningekwambia maji tumeyatoa wapi. Sasa unaniuliza sasa hivi ili iweje? Au shushushu umetumwa?
Kwa hiyo mimi nikushukuru sana.
Karibu sana. Ukitaka maelezo hayo nitafute baada ya mechi au pale pale Meja Isamuhyo, baada ya mechi nitakujibu.
Yanga anakufa.
Yanga yani kama kifo kwa mwanadamu. Inasubiria muda tu.
Salamu zako kwa mashabiki wa Simba.
Waje kifua mbele, waandae tu kigoma cha King Faida kutoka Meja Isamuhyo mpaka Kariakoo kwa miguu. Imeisha hiyo.
Shukrani sana.
Karibu sana.